Nataka niwaonyeshe leo baadhi ya akaunti yangu mojawapo. Mimi na akaunti nyingi zaidi ya 85, lakini hii ni nina mikataba zaidi ya 85 akaunti ya nina mikataba zaidi ya 85, lakini hii ni mikataba miwili iko kwenye akaunti moja. Kwa hiyo nataka sasa niwaeleweshe kwa kina kwa haraka haraka tu tutapitia hapa. Hapa hii ni sehemu ambayo fedha huwa inafikia hapa. Kwa mfano kama mtu kaingia, na kumbuka kwamba ukishirikisha mtu mmoja unapata dola 30. Kwa hiyo hapo unaweza ukaangalia kuna dola 36. Maana yake kwa maana nyingine hapa ni kama kwa mfano mtu mmoja ameingia nikapata dola 30, alafu na yule mtu akaingiza mtu nikapata dola 5, alafu na kizazi kimojawapo nikapata dola 1. Yaani inaonyesha kama ndio maana yake, lakini maana yake ni kwamba inawezekana watu wakawa wameingia tofauti tofauti, nikawa nimepata dola 5 5 nikaziacha hapa zote. Sasa hapa ni sehemu ambazo pesa huwa tunazi withdraw. Hizi ni amount za ni fedha za dola USD. Ukiangalia ni USD maana yake ni dola. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa kama hawaelewi. Sasa mimi nataka niwafafanulie alafu tu translate, yani tu convert kwa hela yetu ya Tanzania ni shilingi ngapi? Hapa ndio sehemu ambayo hela huwa zinafika na unazi withdraw. Hizi ni za ku withdraw hizi. Hizi zinazokuwa zinaingia hapa unakuwa tu una withdraw. Lakini we pia ukiactivate ukaweka dola 100 zinakuja hapa hapa. Alafu baadaye ukichukua mikataba zinapotea, wanazichukua. Kwa hiyo hizi hapa pesa sasa huwa inabaki sehemu hii ya malipo. Sasa hapa tunakuwa tunalipwa kila mtu akiingia, nikiingiza mtu napata dola 30 zinakuja hapa nazichukua, au nikitaka naziacha. Au akija mtu mwingine hivyo akaingia hivyo hivyo zinakuwa zinaingia hapa. Na yeye yule mtu niliye mjoinisha niliyemshirikisha nikapata dola 30, naye akishirikisha mtu napata dola 5. Na yeye akishirikisha mtu mwingine tena dola 5. Iko kama mara 5 hivi. Na sasa vizazi vikiendelea kuna dola 4, dola 3, ndio maana unakuwa unaona hapa ni point thelathini na sita, point themanini na sita. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hizi sasa tunataka tuzizidishe. Na ukimaliza mkataba wako pesa yako anakulipia hapa hapa. Kwa hiyo mabilioni yote unaona yanakuja hapa hapa. Sasa hapa tunataka tuzidishe hizi pesa. Yaani hizi ni kwamba ukitaka kuzichukua unazichukua hapa. Na unazi withdraw, kuna njia mbili za ku withdraw. Unaweza uka withdraw kupitia Binance au unaweza uka withdraw internal, yani ndani kwa ndani. Unawashirikisha mamemba wako, wanachama wako ambao mko nao, kama wana fedha kesh wanakupa na wewe unawapa hizi. Ndio internal withdraw hiyo, ambapo hata dola 5 unaweza uka withdraw dola 10, minimum ni dola 10. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa tunataka tuzidishe hapa tuone ni shilingi ngapi hii. Dola 36 ambayo imeingia kama nusu saa iliyopita. Ya, ni nusu saa tu iliyopita. Kwa hiyo hapa zinapita pesa. Kwa hiyo hapa naweza kuja kufika jioni, unaweza ukaona hapa nafikisha mpaka dola 200, 300 hivyo. Sasa tunazidisha hapa, hii dola 36 ni shilingi ngapi? Ili tuone, watu wengine hawajui. Mara 2700 change. 2700. Kwa hiyo hii ni sawa sawa na 99,522 kwa change ya 2700. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni fedha kiasi gani ambayo tu imeingia tu muda mfupi kama nusu saa. Kwa hiyo hapa tu nitaka niwaonyeshe ndugu zangu, hapa nimezidisha ni 99,522 ndio thamani yake. Lakini tukitoka hapo, hebu twende tuangalie hapa kwenye fund available. Fund available ni dola 39.86. Alafu tunaenda hapa last deposit. Last deposit hapa ni deposit dola 102.86. Haya, hapa inakuja last withdraw haionyeshi, inaonyesha last inter transfer send. Hiyo hapa nilituma dola 15. Kila kitu kinakuwa kinaonyeshwa, kila muamala unaonyeshwa hapa. Last inter transfer received dola 10 nilipokea. Last referral reward dola 5. Kwa hiyo dola 5 mwisho, jumla zote ni dola 36.86. Kwa hiyo hapa nitaka niwaonyeshe hapa, namalizia hapa, tunaenda sehemu ya pili. Hapa ndio maana amesema withdraw fund. Kwa hiyo hizi fedha zenyewe hizi una withdraw bila shida wala bila nini. Kwa hiyo Nilitaka niwaonyeshe hapa tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo ngoja niachie hapa kwa video fupi, alafu niende hatua ya pili. Karibuni.